So guys, hii story ya nini ya Irene and Opande
Jamaa alimrekodi kwa kumforce, anamtoa nguo, anamuinua, ambao ni kitu mbaya zaidi. Na pia akamwambia wakati alikataa waende walale yeye na wanaume wawili. Vile msichana amenieleza, ndiposa akaanza kumrekodi sasa, kwa sababu amekataa kwenda nao kwa room walale, alale na wanaume wawili.
Eh? Continue.
Kisha baada ya kumrekodi jamaa akaweka kwenye internet. Msichana yeye wameachana 4 days, alafu akamwachanisha hapo kwa bar. To make matters more worse, aliacha huyo msichana kwa bar. Rafiki wa huyo jamaa ndiye alimlipia taxi ikamrudisha akarudi Muyoko. President Donald Trump, kwa wale watu ambao ulikuwa na deport wenye illegal immigrants, utusaidie pia uturudishie huyu nyumbani. Huyu utusaidie uturudishie yeye Kenya huyu.
There is God. There is God in everything we are doing.
mnaiona aje mazee? Mosiria ako pale busy campaigning with
For me,
Mosiria ako
Irene
Mosiria amejitoa,
everywhere.
kila siku.
hujasikia?
Akipasha Opande venye amefanya mambo mbaya kwa huyu msichana. Lakini Opande is a puny pia.
Right now ameshajitoa man, amejitoa.
Mosiria amejitoa.
Amejitoa.
Mbona amejitoa?
Mosiria amejitoa.
Mbona amejitoa?
Hey. Mosiria was everywhere. Yani picha ya Mosiria ilikuwa yani dem anaitwa Natalie.
He was
You see Mosiria, you see Natalie. You see Natalie, you see
Mosiria. They are working together like a flock, eh?
Hey, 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 hey. Hata kaa ni campaign. We.
So you know Mosiria is
Amepelekwa mbio.
Kidogo kidogo ndo yeye ameitwa kanisa ameombewa.
campaigning, huh?
Elfu ngapi hiyo? 10 nini?
Chwani.
Chwani msee, uko hivyo tu. Maombi kidogo chwani.
Si
Dada usiogope.
Mosiria wants to be a senator. Ama senator ama MP.
Jamaa hakuna shit.
Lakini hiyo story nayo.
Hakuna shit tunaweza mchagua huyo jamaa.
Nani, there's another politician who also nini alisema anataka kumsaidia.
Jamaa ni fala.
Salasya.
Yeah.
He was like, I want to, whatever that guy did is bad. I want to help you. Help me find her. Give me a number. I'll treat you better.
I'll treat Irene better. Ana agenda. Let's hope, and I mean from the bottom of his heart. Unajua nowadays politicians cannot be trusted.
For Natalie's, as a girl child, it's not that I'm bad talking you or anything, but let me say, I hope you have healed from the trauma. If that is a way of healing, I hope you have healed well.
She's loaded right now. She can even buy a car if I think. Sindio?
Hiyo ni
Lakini mi kaa ni unaona Salasya maybe anamwambia, maybe anaweza msaidia ama nyi mnaona aje?
unajua sasa hajapata, sasa tutajua aje my friend?
Labda Irene, first of all, we allow Irene to meet Salasya.
How will we know?
Alafu ndio atuambie.
Okay, who are we even to allow Irene to meet with Salasya? Then she'll come and tell us
Atuambie kama anaweza
Nilishtuka.
what happened.
msaidia.
Kanyari alisema jana anataka kumuona. Kesho ndo hiyo video akiwa tayari kanisa anapewa elfu ngapi? 50.
50.
Hiyo 50 nani alitoa?
Yaani alisema tu jana yake anataka kumuona.
Hiyo 50 nani alitoa?
Nani hiyo? Si ni Kanyari.
Si Mosiria.
Mosiria ikosi alimtolea domi.
By the way, Kanyari alimpatia pesa by the way. I saw it online.
Hey. It was Mosiria and Natalie.
Kanyari alimpatia chwani.
Hata ungedhani, and then their pictures, hata unaweza dhani couple. Eh? This is a couple. Wewe si Natalie, Mosiria ko?
Na niko like Mosiria is busy defending Irene and all.
Hayuko nyuma yake.
I was like, when Akoko ali display Mbadi's organs huko hivyo online, eh? Mbona Mosiria angeenda kutetea Mbadi? He kept quiet, alienda silent. Angeamka atetee Mbadi venye anatetea Irene. Yeye anaitumia kama campaign. Aliona Mbadi ni mdosi na ni mwanaume.
By the way, mbona hakuenda kutetea Mbadi?
Angetetea Mbadi juu Mbadi pia alikuwa demoralized.
Mbadi unajua pia nini yake msolombo ilieko kwa mtandao.
Bairo yake ilionyeshwa huko hivyo.
What?
Angeenda akondema Akoko, lakini went silent. Sasa akisikia hii mambo ya Irene anajitolea sasa kucomplain. Mosiria pia yako na agenda hapo.
He was a very active. I hope for Natalie alipata.
Ni kama
Naye kukaa kuna mtu Januari yake imekuwa mzuri.
sikia.
Imekuja trauma but profitable trauma.
Sasa kama kila mtu ametetea Irene na Opande je, hata kaa tu kwa mvua.
Si ulikuwa unatuambia kuna lawyer mwenye kuna si ametuambia kuna lawyer mwenye
Nani atatetea Opande?
Yeah, there's this lawyer amejitolea.
amejitolea kutetea Opande.
For free.
But it's true. There's this lawyer who said, you're not looking at the men, nini, the guy was aliguzwa, si inasemekana alidarwa.
For free, hata mlipisha.
Nilikuwa naona online some guy is saying ati by the way, us men we're going to have a men's conference to defend Mosiria and not Mosiria, To defend Opande and Mosiria.
Na we. Na Mosiria asikuje.
Mosiria should not be part of that conference because there's nothing Mosiria can tell men now. So nikashangaa.
Huyo hatuwezi muinvite kwa men's conference ya this year.
Lakini let me tell you, kaa kuna kitu inaishanga haraka.
Unajua kuna group inatetea Opande ya wanaume na madem na kuna yenye inatetea Irene.
Men na oh, Irene, I mean.
Yeah. Sasa ya Opande imenyamaza juu bado itaki criticism.
Alafu
Lakini sasa hii ya Irene iko out loud.
lakini unaona kwa hiyo story yote, nani alikuwa amefanya makosa? Nani alifanya makosa?
Yeah?
Juu unaona
Wote.
Wote, all of
wote wawili wako na makosa, lakini
Wote.
them.
sasa watu wanataka ikae ni kama Opande ni ali take advantage. Juu
Yeah, me for
Okay,
unaona kwa hiyo
me,
alitake
video,
alitake advantage.
advantage. Alitake advantage ndio.
Hiyo nayo ni kweli. Mbona umrecord na unamvuta hivi unaunua tuone kasusu.
But pia msichana alibehave okay, msichana alibehave inappropriately, Opande akatake advantage.
hapana, nasema aje? Juu nasema aje, kama msichana angesema, angeambia Opande aache, si Opande angeacha?
Mbona aliendelea?
Mbona hakumwambia aache? Kwa video hapo hakuna mahali anasema aache, na hakuna mahali anakaa ni kama analazimishwa.
The people who are advocating for Irene said she was intoxicated. She was under the influence of drugs.
Hakuwa under the influence.
But she was drunk.
Alikuwa tu si vile, si to the point yenye ujielewi, I don't
She was drunk, she was under the influence.
Oh.
think.
Alikuwa drunk enough that she can scream.
Ile yenye unaweza ambia msee, wacha.
Drunk enough that tunaweza bendishwa kwa meza alafu unaunuliwa haga tunaona furumbanya alafu kwa sawa tunaangalia.
Tunaona mafrr frenal.
Tunaona mafurumbanya. Huh?
Mi nilikuwa nadhani ni tu huyo nini alikuwa anatolewa hivi.
Ay, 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 ay. Hapo hivyo alafu akashikishwa, alishika nini, akasukumwa hivyo akashika meza alafu dress ikaunulia.
Ah, it was disgusting.
Na wasichana tuvae panti.
Hebu mnionyesheni hiyo video ndio ni delete.
Watu wavae sura.
It was disgusting. You can't air it in public.
Nionyesheni hiyo video ndio ni delete.
It was very bad.
Okay, go and watch it at X. In X, X iko sawa.
Opande ni puny.
And let me tell you something.
Mimi sikuangi ex.
Unaona kama hiyo vitu yote Mosiria angeingililia, sijui nani angeingililia.
Opande is a biatch.
Ni kitu embarrassment tu ya wiki alafu we move on with life.
Turudi na kutafuta Ruto.
Nani sahi hata in fact kuna mtu nani ako wapi sahi anaitwa aje udem? Udem ule na kanini.
Kanini?
Alikuwa anatoka nini? Ni kanini?
Alisha kanini?
Wachana hata na kanini.
Na kanini si, yake tunaonanga tunaongea for a week inaisha.
Kuna hii yenye ilitrend for almost a month. Ile ya ule DJ Msapere alikuwa anaitwa aje?
Gani?
Ule mwenye Jeff alianguka kutoka kwa floor yake. Trousers zikiwa chini.
Ah, anaitangwa nani?
Ule light skin.
Anaitangwa si light skin, Fatso.
DJ Fatso. Nani anakumbuka hiyo story?
Si ndio, si ni light skin.
Si ilishaisha.
Si ilishaishanga.
Ilishaisha. Si hata tata hii tu itaisha tu. Ni vile kina Mosiria wako ndani wana campaign.
Lakini
Unajua sasa hii shida ni allowing, unaona Mosiria anakuita wewe umeenda tu wiki mzima alafu unapeana story yako.
Ndio sasa shida yote.
legally
Nilikuwa nakaa hivi alafu sijui nini, mimi nasikia sahi niko traumatized, niko in fact I'm friends and family have gone away from me.
Niko sure. I'm so sure those
I'm not very speaking but let me tell you something.
June.
Hiyo kitu ingeisha kitambo. In fact nani hata angekuwa anauliza?
Exactly. June. I'm so sure even those
legally hiyo si legally si crime, lakini morally si poa.
Si poa man.
Check it, June. I'm so sure even those feminists and those women who are advocating for Irene walifika mahali wakaona sasa,
Walioga mkono.
might we have done something wrong here?
Ai.
Ajua alikuwa na milk hiyo kitu sana.
Kusasa it's like you're using this help.
I milk sana.
You ai, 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 kaa kuna mtu
Ame milk hiyo kitu.
See,
amenyonya, amekunywa.
Ame milk.
Hai, amekula. Hey.
It came at a point, I don't know whether it's a rumor or it's real, whereby it was said that Opande took the video because the girl kind of refused his appeal, whereby Opande was requesting that the Nini, Irene, I don't know, should have like a kind of a group intimacy with the friends, but she refused, so that's why Opande decided to do that.
Unajua Lamek,
Those are some of the rumors that are saying
sasa sisi hatukuwa hapo, hatutaijua,
that.
Then
hatutaitaka kujua. Lakini every time inafika mahali hata unaona kwa TikTok you're just scrolling, unapatana na yeye akipeana Peter,
Nini?
alafu
Peter, stop showing it.
Adultery iko hapa. Mind you, where Irene is wrong, this guy is a married man, eh? He's a married man, and you kind of want to have this. You also have a boyfriend,
juu he called the girl and the girl came.
as it was claimed. Yes, and he also went to meet up with a married man, and he wanted to have intercourse with this married guy because you are recorded doing it.
Because why were you going to meet in the first place?
Lakini hata kama uliona hiyo joint walikuwa inakaa kama zile za Kiambu town, sijui tuseme Kiambu ama Nyeri,
Exactly. Kiambu ama hapa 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 ama hizi Thika Road hapa.
zinakaa tu hizi tu joint hii tunaandika keg available.
Yani na nasikia bibi ya Opande ndiye alimfund kwenda majuu kusoma nursing na bado Opande yako na maproject Kenya.
Haikuwa mbaya sana.
Ni mbaya man, ni mbaya.
Opande akaamua aanze na project ya Masaini.
Ni mbaya.
For me, Irene, whatever happened to you, it was very bad. But Hiyo kitu tungemaliza kitambo. Unajua hata sasa unashindwa as an activist ama as an organization where unatetea such kind of things happening. This thing has been made almost political.
Juu alafu tena
Sasa hata unashindwa utasaidia aje?
si Mosiria anatumia ukampeni.
Utasaidia aje?
Mosiria anatumia ukampeni.
Mosiria wants to be a senator for this thing.
Mosiria by the way did a good thing jana. Jana napita hivi kwa mtandao napata alisema yeye ameoga. Sasa hata kuwa anaendelea na hiyo story ya nani tena.
Ni kama ako na bibi.
Sasa si ako na bibi.
Ni kama alikalishwa chini na bibi yake akaambiwa, "Babe, you are going too far with this thing and I don't like it."
Akaambiwa nione tena.
Hata kama mimi sikuoni vizuri
Wamama wa chama wameanza kuongea.
Na wamama wa kanisa.
eh?
Wamama wa chama wameanza kuongea, wanataka nitoke hata.
Eh. Wewe unaonesha nini watu?
Ukiendelea hivi akasema acha.
Eh? Like it's
Watoto wanamwambia, "We daddy, jitoe kwa hiyo kitu, walimu wanakataa kumark homework zetu."
Watoto wake ni wadogo sana, hawajui hiyo ni nini hawajui.
Bado hawajui.
Kama ako na wao ni wadogo sana.
I'm telling you.
Lakini he tried, eh?
What hiyo kitu ingeisha. Vitu trend huisha, eh? Nini ili trending ikaisha.
Lakini
Hata wimbo, si wimbo kuna mtu anakuja anaimba wimbo inaisha, ina trend, inapotea.
Wajua unaona Kenya angefanya badala ya kwenda ku broadcast hiyo kitu yote ni asaidie kutafuta huo upande, wajue venye wata resolve.
Yeah.
Upande chapatwa
Si kukuja kututangazia hapa kwa mtandao, si wote wanatupea story ya details zenye hata hatuko tunajua. Sasa wameshazi publicize.
By the way, for me even nilipata I didn't find the video first. The video what she was, nilipata na video ya yeye akipeana story. I'm like, who is this girl? Ati kuna story alafu naenda hivi, umesikia kuhusu dem.
Sasa ndio unaenda kutafuta hiyo video sasa.
So imebidi curiosity ilifanya tukiwa na soja wetu tukaenda X, kwa sasa X ndo unaweza pata hizo video vizuri.
mambo.
Eh?
Wakaenda kutafuta hiyo video ndo wai delete.
Nikakutafuta trending Kenya, trending girl in Kenya right now, kwa hata hujashika jina. Unapatana ndo hiyo ati hiyo Kenyans caption Kenyans aki, Kenyans aki, eh?
Mnaenda kutafuta Epstein files.
Ah, sat trending Kenya girl. Eh, hiyo ni mbaya, eh.
Epstein from Africa.
Alafu nikaona sijui Amber Ray amepost sijui kwa IG story yake.
Mkazipata hapo hivyo.
Sijui taking advantage of what. Nikaona pia nani na yeye aitangwa nani, huu Tile. Na yeye akatag hapo pia akasema zi Tile huu Tile mwenye
Otile Brown. Tile Park Bro. Si hata Tile Park Bro aliumizwa.
Sasa si na yeye sijui alikuwa anajibu Amber Ray ama alikuwa anajibu nani. Kaona pia yeye amesema hapo as much as huyu mwanaume amekosea, pia huyu dem ako na makosa.
Si innocent.
Wote wako na makosa in fact, but the guy, what
Juu watu walikuwa
Wewe
he did, but
na
ulikuwa unafanya nini na bwana wenyewe mwenye amepelekwa kusoma majuu?
what the guy did, recording it is not okay. It's not okay.
juu watu walikuwa wanafanya.
Mbona urecord kitu tunafanya mse?
Pia si hapo ndo unasema Charlie take advantage.
Yeah, he took advantage.
Very wrong.
But if there's someone who mwenye was in a very bigger wrong or anything,
Si kurekod hata.
Hakuna makosa ndogo na kubwa.
Si kurekod hata. Hii kufungua Irene nini
ni kasu
If you put a nail in a hole, shut up. And you hammer it, shut up. It might not go all the way in the first time. Shut up.
He's literally drooling.
Yep.
unaogopa nini?
kumandress mali watu wako in public, that is wrong. That was so wrong.
True.
Very
Niliona
True.
wrong.
nikaona this guy is a bitch. He deserves to be punished.
Like nini hata ilimtuma afanye hivyo?
Puny.
Watu unaunua hivi nini?
The girl is just innocent there, drunk na kila kitu.
Akili gani inakutuma hapo?
Yes, hata kama alikuwa engaged na a married man, but hufai kufanya hivyo.
Mbona ufanye hivyo?
Hakuna innocent party hapo.
Lakini hebu imagine Irene angechukua hiyo video yeye who knows?
Unajua hata in case anything happens, polisi wanatafuta nani? Wanatafuta Opande.
Unajua tujui vitu yenye ilifanyika.
Opande was the one last seen with her.
Yeah. And Opande, kitu yenye inaonyesha kwa hiyo video is assault, like literally this is assault.
Hiyo ni assault hiyo.
What are you, mbona unaunua mtu kwa kamera na unamuonesha?
Si poa.
Is that nini Gone Hub unatengeneza?
Si poa.
Unajua Opande angefanya hivi, eh?
Huh?
Si poa.
Angechukua hiyo video, aende alale, akuwa anajionea huko kwa room. Kama anataka ni kunyonga nayo anyonge.
Ukuange ana nini, anatumia, if you want to nini, do it.
To wank with it, wank with it, put it on your phone, save it on Google.
Even if it's a remix tunaweza kusaidia. Kuanga no path, si master one, kuna kuanga hata na apps.
Fichia wife.
Download the apps ya lock ile inafinya, kitu kama hiyo.
Yeah, lock, ufungue na fingerprint.
Just watch the
Huh?
Na nini?
video alone. Ukishawa oga, like mbona
Ama uweke
Na
sasa
blockchain.
kuscan macho.
utuoneshe sisi?
Na kuscan macho. Ama uweke blockchain. Si simu yake inakaa ni iPhone. Imekuwa chukua videos clear.
Hey.
Na weke two factor authentication.
Eti yote 2FA huko hivyo ndani ya ziblock.
Inatuma mpaka email ndio ifungue.
Lakini sasa yeye akaamua kushare.
So the guy did very bad. The part mbono, and then I don't know alikuwa anafikiria nini.
Ni kama alitupa kwa WhatsApp.
Most wacha sijui Kenyans nowadays wako na hii mentality. You see someone, you just record anyhow.
Mimi nafikiri wako na group zao za vijana, I think huko ndo alituma.
The buddies sasa.
Si most likely
Ndio ikaenda Twitter. One of them akaweka Twitter.
Wako na yao.
hiyo ndio kitu alifanya.
Ai, ikaenda.
Alienda akawatumia hiyo video. Mmoja wao akaamua tu
Ama maboys walikuwa wamekaa kwa video hapo akamwambia, hebu nitumie hiyo video.
akatumia group yake, wakaweka Twitter.
Kaweka Twitter.
Juu hiyo ni si poa.
Ikaenda.
For Opande hata wewe kwenda na huko, by the way. Hata wewe sasa.
Alafu sasa huu dem na yeye akaingilia hapo sasa.
Tumeingililia nani? Tumeingililia Natalie sana, but
Dem na yeye akaingia sasa, akaamua sasa acha
Akalia sana online, eh?
yeah.
hii kitu, acha sasa tutafute pesa nayo.
Unaona hata Beta angenyamaza, Natalie angenyamaza, sisi kaa Kenyans tumpiganie haki yake.
Karibu on the content. Karibu on the content.
Unajua kuna venye tu even if you just keep calm, you keep calm, not just because the way you are just standing there venye unaongea hata mtu anaweza shangaa, you
Silence is always the best weapon.
Unajua ilifika point kakani.
traumatized kweli. Mbona unakaa tu comfortable?
Silence is always the best weapon because unaona Opande is quiet.
Yeah.
So you see some people are trying now to side with Opande because he's quiet, because they don't know what he's thinking.
'Cause it's quiet.
They can't read his mind.
Ikiwa
Wacha sisi ndo tupost tuanze kusema, oh, this guy is doing this. So let us as sisi wengine wenye tunakutetea tukutetee, wenye watatetea huyu mwingine wamtetee. Lakini we just going there, you're being used for starters, you're being used.
ilifika point kakani kama yeye ni content creator.
Sasa sahi imekuwa kama walai amegain, ako na followers wengi hata kuniliko msee.
Walai. Ni kama ule jamaa, ni jamaa wa Ghana huyu mwenye alikuwa recorded he has slept with so many women and don't know who was this guy.
Aitango Egonga.
Egonga.
Egonga. I was like, now this Egonga,
Alikuwa anakaa aje? Alikuwa anakaa hivi. Egonga.
Si hivyo.
I was like,
Buda alikuwa shika nini?
Ah, ni hivi. Oh, hivi hivi.
Zi alikuwa shika nipples.
Ah. Ona watu wenye waliwatch for 400 of them.
I was like, this Egonga
All the 400.
Alikuwa shika nipples.
thing now, eh?
Eh?
It's not looking like it's an accident. It's kind of looking like, mi nilikuwa naona ni kama these guys were just creating porn
Ni kama ni staged. Juu sahi
I think for Gonga alikuwa amejifungulia ki website.
and claim that this is the president, oh, sleeping with who, and oh.
Alikuwa na video yake.
ndio unasikia nini?
Yes, he must have visit the website. Unajua hizo website ni business bana.
Ndio unasikianga, lakini no publicity is bad publicity. Juu sahi bado amepata ma followers mbaya. Hiyo account yake anaweza tumia sasa kuadvertise Omo, advertise
He's still free. He's still free walking around.
Nani?
zi nasema dem.
Dem, Gonga alipatiwa 8 ama ni 9 years last
Dem amepata ma followers sasa.
Opande.
year. Nani Egonga?
Nani? Oh, Egonga.
Egonga alisentensiwa na mwenye alimsentence ni judge mwenye aligongewa.
Yeah, because last I heard he was arrested.
How funny it was. I know.
Siku na moja bibi yake alijinyonga.
Ni kama ali
Si, after I think bibi alijimada after bwanake amejua aligawia Egonga.
Sasa nikuulize, on what grounds was Egonga being arrested?
Hakuchajiwa on other those sex because it was both consensual. I was charged by aliekelewa, okay, hivi vitu yenye ilipatikana corruption, nini, fraud.
Mambo za nini? Ni fraud. Hizi za government.
Sasa ni kama sasa ikawekwa uzito, unanigongea we unijui wewe.
Wewe unaenda jela.
Eh?
In short, alienda tu jela in real sense, eh?
Hata lawyer sijui alikuwa na try nini kudefend nini hapa.
Ona. In real sense alienda jela ya kugongea wakubwa.
Ah, unagongea
Hiyo ndio ilikuwa.
Angegongea watu wa chini mambo ingekuwa sawa.
government mzima mse, government mzima.
Jamaa ameinvest Prado kwa huyu msichana, alafu wewe unataka kwenda kumgongea.
Na ni bibi yake mwenye ako na mpaka watoto wake.
Ati juu unavaa spectacles. Eh?
Na ako na bibi yake mwenye ako na mpaka watoto wake.
Kwanza huyu alijinyonga, alikuwa very nini good looking.
Si mmoja. Like hao mama wote walikuwa na watoto na familia na bwana.
Wacha hivyo, si kuna mpaka mwenye alikuwa pregnant.
Nasikia ati mbaya kuna mwenye ako pregnant.
Aligongea alikuwa anasaidia. Unaona kuna hii kazi ya the midwives.
Nasikia hadi bro wake kiplani.
The midwives, they usually kitambo they used to help massage the belly. See the pregnant belly. So wana massage ili wasaidie kupendua mtoto, mtoto apenduke vizuri tu. Hiyo sasa turning the kid pole pole but vizuri.
Egonga alikuwa anatumia other means.
Sasa Gonga alikuwa anatumia other means, eh? Physical means bana, eh?
Anageuza mtoto using other.
Na nikuulize, Egonga akifanya hizi vitu, mbona kuko na mtu kama Mosiria kumtetea?
At that time we never knew who Mosiria was. Me, I never knew Mosiria.
Huko kulikuwa na Mosiria, huko alikuwa anamtetea.
Zi, hakukuwa.
Juu anapelekwa jela juu ya kugongeana.
Eh?
Wasi walikuwa wamejam.
Lakini men tunachiwanga tu mashida zetu tujisort nazo peke yetu.
Lakini hizo pia ni shida za kujitafutia. Unataka nani akuje kukusaidia? Si ukisikia poa huko hivyo ulikuwa solo.
Kuna venye men wataweza stand up for one another at least one time June ukiangalia kitu.
Wajua, there is, unaweza stand for other men, but mbona usimame, mbona ustand for someone else who's not doing the right thing ama who's doing something wrong?
Mi naona men unajua men are quite very sensitive to things. The only time when I think inaweza kuja wakuje pamoja nikawa wameona yenyewe visually this is unfair. Kama venye hiyo ya Senegal.
Bas,
Unaona ya Senegal wanaibiwa hapo wakaamua, tumeona kwa macho.
Tuliona bana, hata sisi wengine tulieka
Hatujasikia.
Si kuambiwa.
VR.
Sikuambia.
Hiyo ni kwa by the way, kuna ile tu view, ile hata hiyo unaona hata hiyo ref hata alijua maybe kuna venye ile alikuwa amesimama hivi.
Juu Sasa hapo ndio watakuja
Anajua
Anajua kitu alifanya.
together.
hapa nimeiba.
Watakuja together.
Hapo nimeshikwa maana.
Hapa nimeiba.
Okay.
Na imejulikana.
Kuna venye siwezi fanya kitu.
Tuseme what if it was the other way around, eh? Ni Irene sasa ndio ana expose, eh? Opande anafungua zip za Opande, anatoa nini yake hivi nje. Opande ndio amelewa.
Tungetetea, lakini sasa Opande
Opande angetetewa kweli?
Ai,
Si Opande angechekwa na ishe na afutwe kazi, ende alale.
hatungemtetea. Ngoja, ngoja. Opande hatungemchekea. Sema kwa nini? You have a wife.
Angechekwa, angekuwa laughing stock.
What are you doing with this girl for starters?
Kwanza angesomewa
Alafu unajua unasikia kuna hii meme siku hizi inatokea inasema aga nini alivaa nguo yenye alivaa ndo sasa ilifanya afanyiwe hivyo.
ingekuwa kusomewa badala ya kutetewa.
The girl.
Sasa siku hizi si you know venye si usikie kwa guy, sasa ni kwa guy.
Mi nasema tushatoka kwa guy,
Labda alivaa sweatpant ya grey.
ndio akwe aibishwe, ndio aibishwe hivyo.
If you know what I mean.
Si hatujui kenye unamaanisha, labda
Labda alivaa, sasa
What would have like
uelaborate.
unaona, ladies, you see this man, labda alivaa, like we said, labda alivaa sweatpant ya grey.
I kind of think what could have really happened, eh, if it was the other way around. Opande would have been a point of would have been a laughing stock.
Tungemrukia mbaya. Angekuwa meme.
Ah.
Meme trending sana.
Na angekuwa anatumiwa kama bad example.
Would have been a point of ridicule.
Bad example angekuwa anatumiwa kama boy.
Even men wangemridicule, wangekuwa nasema kwani huyu jamaa ni puny aje?
Ah. Ah.
He can't fight for himself. Because do you know why that happens? Because by nature men should have this masculinity. They should be able to fight for themselves. How is a girl embarrassing you like that?
Lamek, niulize.
Hiyo ndio kenye iko kwa akili ya society.
Sahi.
No, but in any sense kuna some men who are just weak pia.
Sai. True.
Unajua, like society inaona a man is either you're a puny ama you attract respect, you command respect. It is either that or not.
Hakuna katikati.
Hakuna katikati. If you don't have respect, unadharauliwa na hata dem ataona hivyo.
So roles ingekuwa reversed, ingekuwa a whole different thing.
Ingekuwa whole different. Angechekwa alafu ishe wiki moja aende majuu afanye kazi yake, na hata ungemuona in one year ungemkumbuka.
By the way, hata for men unajua tena tutashtuka sana.
Sasa hiyo Opande amekaziwa kwenda USA,
Sasa, oh,
Yes, sidhani.
ashaenda,
yeah,
Yeah, anaweza enda anytime. Hiyo si unajua hakuna
sijui alirudi kufanya project yake na Irene alafu arudi.
kitu amechajiwa na. Unajua kama angekuwa amechajiwa, angekuwa shat.
sasa kitu yenye iko ni labda ogope kwenda kuface the wife.
Lakini unajua angekuwa amechajiwa,
Labda hata hajaenda nyumbani, alichukua tu kwa hotel to JKIA.
Yeah.
unajua kama amechajiwa wangekuwa shamshika. Ni venye crime ni gani?
Nikaa hajapatwa.
Zi crime, unajua hajachajiwa. Anachajiwa na crime gani? Hebu niambie. Anaweza chajiwa na crime gani?
Assault. But that haezi ni that is
Hapo na sijui du.
Lakini unaona video inaonyesha ni kama kuna consent.
unaona kama dem aja nini, kama dem na yeye tena aja, okay, there's this, yeah, okay, crime gani ni posting nini, taking my video and posting it publicly.
Ndio nilikuwa nasema.
Hata kasi wewe umepost, umepeana ikapostiwa publicly in media.
Si anaweza sema si yeye.
Alishoot without the girl's consent.
No, I'll shoot without consent. In media, hata si tukifanyanga project zetu, we usually given nini, consent form. Tunatembeanga na makaratasi. Sasa hata ukipatia mse, "Tafadhali nisainie hii. Ehe, umesema nichukue video, ukasema nichukue recording yako na kitu yenye umesema naweza chukua, sign hapo, sign hapo, sign hapo." It's hectic, but it is your sure bet and your security.
Unajua the problem is,
So this person, literally, the girl can sue the guy for you act. You nini recorded me without nini me giving you consent na ukaipost.
unajua sijakataa.
And you are treating me inappropriately.
Sijakataa, nasema unajua the problem is account yenye ilipost si ya huyu jamaa.
And it was in public. It was aired in public. It's messed up.
Ah, ngoja. Ni mtu akakaa chini, ni mtu akakaa chini akaamua kuchukua simu ya jamaa akajitumia video
So anaweza sema si yeye.
Huu nani?
Si anasema simu imehakiwa ama ni
akanini.
Huu Opande si innocent.
mtu mwingine alikuwa ana record.
Si innocent.
Not innocent.
Si semi ni innocent.
Of course,
Nasema anaweza,
That's not an innocent boy.
najua mtetee hizi, nasema tu yes, innocent.
hakuna mtu anasema ni innocent.
He had an agenda.
He had it very big.
Venye alikuwa ana record unafanya hizo vitu na your friends wako hapo wanaona venye una undress mwanamke.
Wajua kenye ili happen ni nini?
That's so bad.
Ni juu alikuwa anatumia, maybe alikuwa anataka kutumia hiyo video ku blackmail huyu dem.
Akaamua kutuma kwa media.
Ile yenye anamwambia ni unipe mimi.
Sasa Irene una blackmail na nini? Where you have more money than her.
Sikiza. Si ku blackmail kwangi si lazima ikuwe based on money. Inaweza kuwa alikuwa anamwambia afanye vitu zenye huyu dem hataki, ama anamwambia
Which is hiyo yenye aliclaim ati probably alitaka group forever.
kitu kama hiyo, wakuwe na oji.
Group intimacy.
Suseme tu alikuwa anataka foursome, Threesome.
You know we are diplomatic. Yes, we use good terms.
Alikuwa anataka sex with many people.
So inaweza kuwa ni hivyo alikuwa anataka.
So alikuwa anataka kutumia hii video like kumblackmail ndio afanye kenye anataka. Si labda dem aka stand for herself. Akasema yeye hataki hizo vitu.
Anika.
Anika kama unataka.
Kaa bad bad. Wakati mzinga ishaisha, shatoa nini? Akarudi serious.
But I can imagine.
Akamwambia
Imagine pombe ishe kwa mwili alafu
Na hiyo ni pombe gani walikunywa? Ni KC ama nini? Inakunywa hivyo msichana anakuwa tu on hivyo hadi anataka kumassage
sijui.
unasikia Kenya siku hizi kupata nini ya inaitwaje?
gia ya mwanaume.
Unaisema.
Uliona venye alikuwa anataka kumassage hiyo gia?
So for mimi sikufika hapo, sijaona hiyo.
Kwa video nyingine anataka kumassage hiyo gia na unajua hii gia ni ya mwanamke fulani, eh?
Kwani video ni mbili? Mi video ni mbili.
Video ni mbili.
Mi nimewatch moja.
Kuna ingine inaendelea, namkaribia namwambia, si ndio hii gia inasimama? Ndio hii gia inasimama.
Tukimaliza nini? Tukimaliza hii episode, mnitumie hizo video ni delete zote.
Mi nataka kuwatch hiyo ingine
Udelete.
Nizi delete.
ni delete cause
Tuzitoe kwa internet. By the guys, if you have some videos that you think will implicate you
Nizi delete.
share it, we report it, we delete it.
publicly in future, talk to Haron. Haron has systems that can delete those videos.
Engineer, hacker, designer, eh?
From your friend's Google's account, from those people who are blackmailing you, call him.
Software engineer.
Yeah.
Yeah.
Aya, know who you are going out with.
Na wewe ukilipwa unanilipa, nimefanyia advert hapa.
And guys, Kenyans and all my friends huko nje bana, let's normalize not taking pictures and posting it of people without their consent. Hiyo kitu inaweza kuingiza nini in a very messy place.
But unajua saizi June hizi vitu za kuexposiwa uchi online inakuja kuwa normal. So kuna time hata itakuwa big thing.
Sasa na tunafanana.
Juu sahi unajua pia unajua sahi ana
I think for you guys ndo inakuwa different.
Ziko mingi.
Unajua sasa ma sizes this.
Ziko mingi. Hata chali. Wewe unafikiri hata wewe mwanaume ukimulikwa vitu zako online ni kitu poa? Si kitu poa.
There's this TikTok niliwatch jana nilikuwa nakwambia if I was a guy.
It's bad. It is not good to any human being, whether male, female or other.
sahi unajua sahi June anatuambia hivyo. Sahi ametoka kutuambia hivyo na nimemuona venye ulikuwa umesimama hapo hivyo, nimemuona akipiga picha hivi, nikaona akichukua kwa picha.
Hiyo picha ina yeye.
Na kufanya nini?
Nimechukua
Na
Without my
picha ya
hata
consent.
hapa.
consent.
Oneni hawa wase.
Pia tutamsue.
Hiyo picha niko nao evidence.
Pia tutamsue.
Naenda kutafuta Mosiria akutetee.
Unless you are inside here, unless you are standing here, unless you are standing
Tutatafuta Mosiria.
Akutetee.
there. It's a wrap guys. Achana nao watu.
Tunaenda kutafuta Mosiria.
Wachana.
Cheers, subscribe.
I have the evidence.
Naenda kutafuta Mosiria atetee Lamek.